Esha Buheti amefanyiwa mahojiano na kituo cha Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham, ambapo ameongea kuhusiana na ishu yake na Shilole. Anasema hata ikitokea mashindano ya kupika yameandaliwa, and then yeye na Shilole wakashindana kupika, ikitokea Shilole amemshinda, basi yuko tayari mikono yake ikatwe.
Unahisi nani anajua kupika? Yani kwa maana umesema kama mbwai na iwe mbwai.
Na iwe mbwai.
Ni bora ukasema kwamba unajiamini. Leo umeamua uje uongee.
Swali gani la kitoto hilo?
Sio swali la kitoto.
Ni la kitoto.
Tunazungumza.
Ngoja nikwambie, huwezi kunishindanisha mimi na Shilole, hata yeye mwenyewe anajua. Mimi napika kila kitu. Kila kitu, sitegemei wapishi. Wapishi wanaokuja kwangu wengi wanakuwa hawajui kupika na watraini mwenyewe. Na hili swali sitaki mimi kulijibu. Natamani atokee mtu aandae mpambano wa watu hawa bila msaidizi.
wawili
Na kuwa pia Shilole akinishinda kwenye hiyo tangazo nampa kisu anikate mikono. Sitopika tena. Kwamba Shilole keshanishinda, basi mimi sio mpishi, sitopika.
Kwa hiyo yeye anawapa wapishi.
Yeah, Mimi napika kila kitu.
wewe unapika. Wewe na Shilole unahisi nani?
So huyo ni Esha Buheti hapo akisema kwamba yuko tayari liandaliwe pambano ama mashindano la kupika and then yeye na Shilole wapike live. Ikitokea Shilole ameshinda, basi Esha Buheti yuko tayari kukatwa mikono yake. Anaamini kwamba Shilole anategemea wapishi, lakini yeye anapika mwenyewe. So ni mwendelezo wa kile ambacho kilianza siku ya tuzo, baada ya Shilole kushinda tuzo ambazo zimeandaliwa na Dina Marious, mtangazaji wa EFM, tuzo za Men and Women Digital. Hiki ni kitu ambacho kilianzisha haya yote baada ya Shilole kushinda tuzo hii kwenye kipengele hicho hicho ambacho alikuwa akigombania na Esha Buheti. So tumefika hapa, Esha amefanya interview leo na mimi jana nimeongea pia na Shilole, akasema maneno mengi sana akisema kwamba Esha Buheti sio level yake kabisa, na kiufupi ameshindwa kuelewa yeye na mashabiki zake kwamba ile tuzo haikuwa ni ya mpishi bora, ni tuzo ya mtoaji wa huduma bora ya chakula, au sio? Kwa hiyo kulikuwa kuna huo mkanganyiko ambao Shilole nadhani umekuwepo, lakini baada ya hapo naye akaamua kuingia vitani na kumjibu Esha Buheti akisema kwamba hamuwezi kwa lolote, yeye ni brand kubwa sana. Haya ndiyo ambayo Esha anayajibu, anasema kwamba Shilole anategemea wapishi. Wewe una mtazamo gani? Umeshawahi kula kwa Esha Buheti? Umeshawahi kula kwa Shilole? Kura yako unaipeleka kwa nani? Ni nani ambaye unadhani ni mpishi mkali, mpishi bora, na unafikiri kweli ikitokea limeandaliwa pambano la kupika Esha Buheti versus Shish Babe Shilole, Esha atashinda ama Shishi atashinda? Hapo kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get the